Yesu akiwa na makutano wake wakiendelea, Yairo alizidi kumfuata Yesu. Watu walimfuata Yairo wakamwambia Yairo, mtoto wako amekwisha kufa, achana na Bwana wetu Yesu. Lakini Yesu akamwambia, twende nyumbani kwako. Yesu akaongozana na Yairo pamoja na wanafunzi wengine na wale makutano kwenda nyumbani kwa Yairo. Yesu akamchukua Yairo na wale watu waliokuwa pamoja naye kwenda kumwangalia mtoto huyo aliyekuwa amekufa. Yesu akiwa njiani sasa kuelekea kwa Yairo. Yesu akafika nyumbani kwa Yairo na kumwona binti mdogo ambaye alitimiza miaka takriban 12. Na Yesu alipomuona akawaondoa wale makutano waliokuwa ndani. Yesu akamwambia binti hajafa bali amelala. Akamshika mkono wake akamnyanyua, akamwambia binti amka. Binti akaamka. Yesu akashukuru pamoja nao, akawaambia mpeni kitu ale. Yesu akaendelea kuongozana na makutano hao na kutoka nyumbani kwa Yairo ambapo mtoto yule alikuwa amekufa, nao mtoto sasa amepona. Yairo akafurahi sana. Haya, washiriki sasa tutoke mbele.
Kila wakati Yesu yu nami, kila hatua yupo na mimi, iwe furaha, iwe huzuni, Yesu yupo nami siku zote. Hata wazazi wakiniacha, hata marafiki wanikimbie, niwe mpweke, niwe mkiwa, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yupo na mimi milele zote, iwe mchana, iwe usiku, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yupo na mimi milele zote, iwe mchana, iwe usiku, Yesu yupo nami siku zote. Ninapoumwa yupo na mimi, ninapocheza yupo na mimi, niwe nyumbani, niwe shuleni, Yesu yupo nami siku zote. Ninapolala yupo na mimi, nisafiripo yupo na